Singida wamewakosea mashabiki wao, hawana mpangilio. Ni maneno ya Ngoso Msigwa, ambapo mchambuzi wa soka kutokea hapa Tanzania anadai kwamba tunasumbuka na watu ambao hawataki kusumbuka. Ukitaka kujua kama Singida kuna kitu ambacho hakipo sawa, wanamwakilisha nani na kwa nini? Matukio yao hawafanyi sehemu ambayo wanaamini wanawawakilisha watu wa Singida. Kwa nini kwenye mawazo yao hawaweki watu wa Singida kama kipaumbele? Nadhani katika klabu zenye zetu kuna mifumo haipo kwenye system. Kama kungekuwa kuna system ambazo zinajulikana kwenye klabu zetu, inawezekana tungeona klabu zetu nyingi zikifata taratibu stahiki. Aliweza kufunguka mdau huo akiwatolea mfano Singida Black Stars ambapo Singida wenyewe mara zote wamekuwa wanajiweka tofauti na watu wa Singida, japokuwa timu hiyo inawakilisha wananchi na watu wa Singida, lakini ukiangalia mipango yao, majukumu yao, lakini na utaratibu wao, unaona kabisa kwamba hauendani kabisa na kwamba wanawakilisha watu wa Singida. Ni kama ni watu ambao wanawakilisha sehemu nyingine nje kabisa na mkoa wa Singida Black na mkoa wa Singida. Timu hii imeweza kuonesha utaratibu tofauti ambao unaonesha haufuati kabisa utaratibu, kwa kuwa vitu vyote wanavyovifanya inaonesha kabisa kwamba hawako sawa, kwa kuwa vingi ambavyo wanavifanya ni vitu ambavyo vinaonyesha dhahiri kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuwauliza, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na uchungu na hiyo timu, kwa kuwa vitu vingi wanavifanya ni kama wanavifanya wao, kama wanafanya wao kama wao, hivyo hawakumbuki kwamba kuna watu ambao wanawawakilisha. Hivi na kudai kwamba katika timu zote ambazo zipo, basi timu hizi zimekuwa na utaratibu ambao haupo kwenye mpangilio maalum, kwa kuwa timu nyingi zinaonyesha kabisa zina mipangilio ya kwao. Hivyo kama wangekuwa wanafuata utaratibu, basi ingekuwa ni rahisi na kufuata taratibu zile ambazo zinatakiwa, kwa kuwa timu kama Singida Black Stars ni timu ambayo inawakilisha watu wa Singida kama jina lao lilivyo. Hivyo majukumu yao na vitu vyote ambavyo wanavifanya, basi ilikuwa ni wazi waweze kuvifanya kwa weledi zaidi na kuweza kuwahusisha kama ni sehemu ya watu ambao wametumwa au wanaangaliwa na watu kutokea mkoa wa Singida.